Vijana tunayo kazi kubwa kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwa madarakani. Nataka niwaambieni, Chama cha Mapinduzi kiendelea kuwa madarakani ni faida kubwa kwa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini leo chama kikikosa kuwa madarakani, Chama cha Mapinduzi, wewe tafsiri yako kwamba ndoto zako za kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi zinaweza zikaishia hapo. Kwa hiyo jukumu ujue, kuendelea kubaki Chama cha Mapinduzi kuendelea kubaki madarakani ni faida kubwa kwa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio wanaobeba taswira na dira ya kesho. Kwa dhamana tunazopewa tuhakikishe kwamba tunazitumia vizuri na tunakuwa sehemu ya kukijenga Chama cha Mapinduzi. Tunao uchaguzi wa serikali za mitaa ambao upo mwakani, na watu wapo kwenye mashina, watu wapo wilayani, watu wapo kwenye kata, watu wapo kwenye mashina. Sisi wajumbe wa baraza la wilaya tunayo kazi kubwa sana kuhakikisha tunakuwa sehemu ya kushiriki, lakini tunakuwa sehemu ya kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuaminiwa na wananchi. Hivyo kila mjumbe wa baraza awe sehemu ya kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, awe sehemu ya kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi vijana tujiandae kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Tujiandae kuhakikisha tunashiriki, maana yake tunakuwa sehemu ya kuchukua fomu kuwa wenye viti wa vijiji, kuwa wajumbe wa mitaa, ili kuendelea kujifunza. Wapo vijana ambao wana nia, wana maadili na wana uwezo wa kuongoza. Kwa hiyo muda ukifika, hakikishe tunaweka maslahi ya Chama cha Mapinduzi mbele. Tunao wajibu wa kuhakikisha tunakisemea Chama cha Mapinduzi na tunamsemea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna vitu vingi ambavyo vinatekelezwa ndani ya mkoa wa Rukwa, ndani ya kata. Rais wa Jamhuri ya Muungano anatoa sana fedha kuja kwenye kata, kuja kwenda kwenye vijiji. Ni jukumu letu kama vijana kuhakikisha tunaeleza yale mambo ambayo yanatekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.